Kuwa na mafanikio maishani mwako. Kitu kimoja muhimu ni kwamba wazo ni chanzo kikuu cha uwezo wa akili yako, na utakavyokuwa unafanya kazi zako za kila siku, kumbuka kuwa mbunifu. Fahamu ya kuwa wateja wako wanahitaji nini, mteja anahitaji nini. Unapomwahidi mteja njoo siku fulani, hakikisha kazi ile unaikamilisha. Atakapokuja atakuta kazi haijakamilika, umeshampoteza mteja. Wewe ndiwe unayetakiwa kufanya unachohitaji katika maisha yako. Mafanikio ulio nayo leo yametokana na ulichokifanya wewe mwenyewe. Umesoma, umehitimu, umefanya wewe mwenyewe. Watu wenye mafanikio wanaamini wanayo nafasi ya kubadilisha maisha yao wao wenyewe kuliko mtu mwingine yeyote. Vivyo hivyo, vijana wangu, tunategemea nanyi mtakuwa vivyo hivyo. Utaratibu wa Halmashauri ya Manispaa Songea wa kuwawezesha vikundi ni kama ifuatavyo. Kama alivyoelezea naibu meya kwa niaba ya mstahiki meya, ni kwamba kupitia mapato ya ndani kila mwaka kunatolewa 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kukopesha vikundi vya wanawake na vijana na makundi maalum. Na kinatarajiwa na katika utoaji wa mikopo hiyo tulikuwa na 10% ya mkopo, kwa maana kwamba ukikopa milioni 1 unarejesha na 100,000 baada ya mwaka. Lakini kuanzia mwaka huu wa fedha, mwaka wa serikali ya fedha unaanza Julai, hakuna tena hiyo asilimia. Tukikukopesha shilingi milioni 2, shilingi milioni 3, unarejesha hiyo hiyo milioni 2, hiyo hiyo milioni 3 ndani ya mwaka mmoja. Na kwa mwaka 2017 na 18 wa serikali, jumla ya shilingi milioni 196 zilikopeshwa vikundi vya wanawake, vilikopeshwa vikundi 154. Vikundi vya wanawake ni 127 vilikopeshwa shilingi milioni moja laki sita, milioni 162,100. Vikundi vya vijana 27 vilikopeshwa milioni 33 na laki tisa. Vikundi vya vijana ni vichache kwa sababu vijana hawajitokezi. Vijana mko 21 leo hii mnahitimu wa manispaa ya Songea. Ninachowaambia leo hii mkitoka hapa Jumatatu mje chumba namba 21 tuwaelekeze utaratibu wa kuanzisha vikundi. Mtakaa kwenye vikundi kulingana na taaluma yenu ili tuweze kuwakopesha fedha. Fedha hizo zitawezesha na ninyi kuwa na mtaji. Mmekabidhiwa cherehani, unahitaji jora, unahitaji vitambaa. Mkiwa na hicho kikundi ambaye mtaelezewa utaratibu wa kukisajili, tayari mmepata mtaji. Sawa vijana wangu?